Hatimaye mkutano wa sita wa chama cha wanasheria wa mabunge ya Afrika umeanza leo Zanzibar, ukifunguliwa mapema na Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Tunaungana na Mtumwa Saidi ambaye yupo huko na akifuatilia kinachojitokeza. Mtumwa, hebu tueleze, Rais Mwinyi amekuwa na ujumbe gani mahususi kwa wajumbe hawa?
Asante sana Raymond. Rais kikubwa katika mkutano huu amesema chama cha wanasheria kukutana Zanzibar kitawapa nafasi wanasheria kujadili masuala ya kisheria kupitia mabunge yao. Na pia akasema mkutano huu umekuja wakati mwafaka kwa mabunge hayo kubadilishana uzoefu na masuala mengine. Lakini kwanza tumsikize Mheshimiwa Rais kile ambacho amekisema katika mkutano huo.
Wito wangu kwenu ni kwamba tumieni nafasi yenu kushauri baadhi ya mambo mnayohisi ni muhimu katika kuimarisha chama chenu na vile vile katika kufanikisha utendaji wa shughuli zenu katika mabunge yetu ya Afrika. Miongoni mwa wajibu wenu muhimu ni kutoa ushauri wa kisheria kwa wateja wenu ambao ni waheshimiwa wabunge wa mabunge ya Afrika kwa kuzingatia maadili ya taaluma na weledi mlionao. Mabunge mengi ya Afrika, kama ilivyo kwa mabunge mengine ulimwenguni, yanajumuisha wabunge wenye mitazamo tofauti ya kisiasa. Kwa hivyo, wanasheria wetu wa mabunge mna wajibu wa kuitambua hali hiyo na kuheshimu katika utendaji wa majukumu yenu.
Raymond, hapo hiyo ni hotuba fupi ambayo Mheshimiwa Rais amegusia katika mkutano huo, lakini pia akawataka hao wanasheria kufanya kazi zao kwa misingi ya sheria inavyoruhusu na si kwa matakwa ya kisiasa, kwa kuzingatia kama alivyosema hapo wao wanahudumia watu tofauti tofauti wenye itikadi tofauti. Pia akasisitiza swala la uweledi katika kazi zao hasa na kuweka mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba swala la weledi kwa wanasheria wa chama hicho inazingatiwa na namna gani pia waweze kubadilishana uzoefu na si kila mtu ategemee uzoefu wa kisheria ambao upo kwenye nchi yake. Kwako Raymond.
Asante sana Mtumwa Saidi kutoka hapo Unguja kwa taarifa hiyo.